Kwendi. La pili, swala la maandalizi ya fujo CCM. Kwanza niseme taarifa za maandalizi yao tunazo na tunazifuatilia kikamilifu. Amesema mzee Moyo hapa kwamba tulikuwa tumechoka na vurugu katika nchi hii, tukaamua kuleta maridhiano. Akasema mwenyewe ndio maana uchaguzi wa 2010 hakuumwa mtu hata ukucha. Alhamdulillah, tumekwenda salama. Wasioyapenda yale ambao mpaka leo wamekuwa wanamchukia Rais Amani Karume kwa sababu kaleta maridhiano na Maalim Seif, wamerudisha ule uhuni wa kufungua makambi. Tunayajua kote yalipo, tusharipoti katika vyombo vya dola, tunaweka rekodi kwamba tuliweka rekodi kwa tunavitambua maandalizi yao ya fujo. Kuna baadhi ya maeneo wameanza haya mnayoona yanatokea sasa ya kuteremsha bendera wanafanya kutuchokoza. Kuna matukio kwa mfano yalitokezea Tumbatu. Tumbatu tunajua mpaka mpangaji mwenyewe wamekwenda wakaagiza wakate bendera zao kwanza ili wapate kisingizio kwamba bendera zao zimekatwa, alafu waingilie maeneo ya CUF. Yote wanajaribu kuturejesha kule ambapo tulikotoka. Na hili nataka nikwambieni, lina sehemu mbili ya kulifanyia kazi. Moja, wanasema hawa katika vikao vyao, naomba vikao vyao, maana kaambia Maalim Seif, huyu CUF jini hafanyi kazi kwa kupata rekodi za wanaokwenda kwa waganga na mambo mengine tu, wa miongoni mwa CUF, lakini mpaka huko CCM huko wanashiriki. Hakuna nalolipanga hata moja mara hii ambalo halifiki katika makao makuu ya CUF, hata moja hakuna. Na wanatuhumiana, wanatukanana katika vikao vyao kwamba siri zao zinatoka. Sasa wanachoambizana kimoja huko ni kwamba katika siasa hizi za amani hizi zinazoendelea sasa za maridhiano, CCM haiwezi kushinda kwa sababu imepoteza matumaini ya watu. Wanasema njia pekee ni kurejesha vurugu. Na vyombo vya dola vinatusikia hapa, wasiwe wepesi wa kufuatilia viwanja vya mikutano tu, wafuatilie na haya vurugu zao. Lakini nawaambia sisi kwa sasa hawatompata mtu, hatuwezi kuwapa na kuingia katika mtego wao hata siku moja. Tunajua bakora ya CCM ya kuwamalizia ni hii siasa ya kistaarabu ambayo tunaifanya CUF. Lakini wasijidanganye kwamba hilo watakuja kutufanyia wakati wa uchaguzi. Hilo tumesema basi, tena tumepiga mstari, basi basi basi. Ni matumaini yetu Rais Dr. Shein ana dhima ya usalama wa nchi. Tumemkabidhi nchi hii kwenye kisahani ya fedha. Hakuhangaika jambo, yeye kapewa nchi ndani ya sahani ya fedha. Imetulia. Ushindi wenyewe kashawahi kueleza mzee Moi ulivyopatikana mpaka kapo yeye. Asitegemee kwamba ataachia vurugu hizi na sisi tukanyamaza vile vile, asilitegemee hilo mwaka huu. Ni kamati ya maridhiano ipo. Moja katika wajibu wetu ni kuhakikisha amani endelea, lakini haiwezekani amani yenyewe ikawa kwa gharama kila siku wengine kupigwa wengine wakatulia. Hapana, tutafanya wajibu wetu kukumbusha kila wakati, lakini tunasema kama chama tutahakikisha kwamba kipindi kikifika cha kufanya maamuzi hasa, nayo tusema hatuyazungumzi hapa, watakavyotaka ndivyo tutakavyotaka na sisi tukijaliwa. Taarifa tunazikusanya, uhuni wao wanaupanga, makambi yao, vurugu zao, matukio yote, na nikwambieni kwamba yanafika mpaka ngazi ya juu kabisa kuandikiwa na kuwekewa record. Kama hawakutaka kutoa ushirikiano, kama ulivyosema, sisi hatuwezi, kama alivyowaambia Maalim Seif, zile zama za mfakiridhia sasa zimekwisha. Tukijaliwa hapa wanavyotaka tunataka, lakini tukijaliwa tutaulinda ushindi wetu mwaka huu, sisi na nyinyi. Tukijaliwa sisi ni viongozi, tutaongoza. Na nikwambieni kabisa, kunazungumzwa mengi kwamba nyie mmezoea kutuambia hivi, na kwambieni viongozi mara hii.